Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillahi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV, katika kipindi chetu pendwa Ijue Qur'aan, katika mada yetu ya leo au huku ni somo letu la leo na tunaloendelea nalo kwa siku zote tokea tulipoanza, itakuwa ni makharijul huruf. Tunaendelea na makharijul huruf, tuliishia makhraju athani ashar. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea tena katika makhraju athalith ashara baada ya kupitia kidogo ile makhraju thani ashara insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasalu as-sa'il wa huwa sahibu al-kitab wa yaqul ma al-makhraju athani ashara wama yakhruju minhu, lipi tokeo la 12 na ni herufi ngapi zinatokea hapo, au ni zipi herufi zinazotoka sehemu hiyo? Jawabu: al-makhraju athani ashara, tokeo nambari 12 min tarafi lisan, tokeo ni incha ya ulimi, ma usuli thanaya al-ulya, pamoja na mashina ya meno ya juu, musadan ila jihati al-hanaki al-a'la, kwa kupanda kuelekea katika upande ule wa hanakul a'la, kwa maana ya ule ukuta wa juu wa kinywa. Wa yakhruju minhu, hapo ndio zinatoka at-ta'u wad-dalu wat-ta. Kama tulivyozungumza, ta hii ina sifa ya uzito, ingawaje sifatul hurufi ziko mbele yetu, lakini kwa vile tunatamka hizi herufi hatuwezi kuzitamka hovyo, kwa maana eti hatujafika katika sifat. Ukiitamka lazima unafuata taratibu zile zile za sifatul huruf ukiwa katika makhraj alharf. Ta, na tulisoma dal, hii ni nyepesi dal, pia ta. Lakini tunapopima tumezungumza kwamba tutapima herufi kupitia sakna na kutanguliza hamzatu wasli au herufi yoyote nyuma ikiwa na haraka mojawapo kati ya fatha, kasra au dhamma. Kwa mfano tukiipa herufi hamza tulisema tutasoma it, it. Tukiipa dhamma ut, ut. Tukiipa fatha at, at. Tukiipima dali kwa hamza fatha ad, ad, ad. Tukiipa kasra hamza id, id, id. Lakini tukiipa dhamma ud, ud, ud. Na ta pia tukiipatia hamza fatha tutasema at, at, at. Kasra it, it, it. Dhamma ut, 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 na sio ut. Kuna usomaji wa baadhi ya wale ambao bado wanajifunza wanateleza, lakini wakati mwingine mwalimu akaona atajua baadaye. Hii sio sawa, mwisho wa siku ataendelea kutamka vibaya. Pale pale anapoendelea kujifunza, hakikisha kwamba mwalimu humwachi mwanafunzi akiendelea na kosa kwa kusema atajua baadaye. Hii itapelekea kuzoea kosa hilo, hatimaye kuona kwenda katika usahihi ni vigumu sana. Kwa hiyo isiwe it, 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 ndani yake kuna ile safiri, bali ibaki it, ile sifatul hams ambayo ni mchakato tu na sio kivumishi chenye mfano wa safiri. Swali likaja kwa kuendelea sasa na nukta yetu mpya, mal makhraju thalitha ashara Wama yakhruju minhu, lipi tokeo la 13 na ni herufi gani zinatokea hapo? Jawabu, almakhraju thalitha ashara, tokeo la 13 min baini tarafi lisan, tunalipata baina ya incha ya ulimi, fauqa thanaya alulya, juu ya meno ya juu, kwa maana incha ya ulimi ikiambatana na incha ya meno ya juu, wasufla, na kuambatanisha na incha ya meno ya chini. Wayakhruju minhu, na zitatoka hapo as-sad. Sad. Tukisema thanaya tunakusudia ni meno ya mbele, yale yanayoonekana na yale ya kushikia kama vile kukata nyama au chochote au kamti. Unapoweka unataka kukikata unatumia yale meno ya mbele, ndio yanayoitwa thanaya. Kwa yakhruju minhu sad, hapo ndio inatoka sad, ukijumlisha incha ya ulimi na incha ya meno ya juu na meno ya chini, na kwa namna hii, alafu ulimi unakuja hapa, ukishirikiana tunasema sad sad s, s. Na katika eneo hili la matamshi ya incha ya ulimi ukijumlisha na incha ya meno ya juu na ya chini, hapa tunapata herufi tatu. Wayakhruju minhu as-sadu wazayu was-sin, watusamma hurufa as-safir. Hizi zinaitwa ni hurufu as-safir, maana zina ule mruzi au wengine inaita uruzi, zile sauti ambayo inatumika wakati mwingine kumuitia mtu aliye mbali. Kwa mfano s, hii ndio inaitwa safir. Kwa hiyo iko kwenye sad, iko kwenye sin na iko kwenye zayo, ila kwenye zayo inakuwa nzito kidogo, inaambatana na mungurumo z, tofauti na s. Kwa hiyo yote hiyo ni aina ya safir. Sad safiri yake nzito kutokana na herufi yenyewe ina sifatu al-isti'la, tutakuja kuiona insha Allah kwenye sifatu al-huruf. Kwa hiyo tunatamka sad na ile zayu z, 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 zayu na ile sin s, s, sin. Kwa hiyo tunapopima sad kujua inatoka sehemu hizo, tunaweka ulimi kama kawaida katika itbaq pale inapotokea sad, kwa maana tunaambatanisha na hanakul a'la, alafu incha ya ulimi itakuwa inachungulia pale katika incha ya meno ya juu na ya chini, itakuwa sa sa sa. Na ile sin tukipima kwanza sad ikiwa na fatha na sukuni kama kawaida, tunaipatia hamza wasli nyuma. Ikiwa maftuha tutasema as as, ikiwa maksura is is, ikiwa madhmuma us us us. Inchi ya ulimi tabaki pale pale na huku ikitegemea kule kwenye hanakul a'la kwa eneo la nyuma ya ulimi. Lakini tukipima zayu kama kawaida tunaipa fatha hamza az az z, z. Ulimi unabaki umelala chini pale unapokaa, incha ya ulimi ndio itakuwa inaangalia upande wa incha ya meno ya juu na ya chini, ikiwa baina ya juu kama tulivyotoa maelekezo na ishara, itakuwa az az az. Na ikiwa maksura iz iz iz, madhmuma uz uz uz, na isiwe uz kama wanavyo soma wale ambao wanajifunza kwa hatua ya kwanza, hatimaye kuachiwa mpaka wanazoea. Isiwe hivyo, bali iwe kwa kuachia, kuwe kuna uwazi mdogo. Az isiwe moja kwa moja meno yanakamatana ya juu na ya chini, inakuwa az, inakuwa unazuia ile safiri ambayo ni sahih katika ile herufi az az. Tumeambiwa baina athanaya alulya wasufla wa taraf allisan. Kwa hiyo si kwa kushikanisha, bali iko baina baina, zinakaribiana tu na wala hatushikanishi yale meno. Ndivyo hivyo hivyo sin ikitanguliwa na fatha kwenye hamza yetu tutasema As, as maksura, is, is madhmuma, us, us. Sasa hapa ndio tunaona tofauti ya as na as, is, is, us, us, us. Kuna tofauti kubwa. Sasa wale ambao wanajifunza, kinajitokeza kitu katika hizi herufi mbili ambayo ni kuchanganya baina ya sin na sad. Ndio pale tulisema kwamba kwa mfano katika suratu An-Nasi pale tuna sad ina dhamma, lakini asilimia kubwa watoto husoma sin fi suduri, na hii sio sawa, fi suduri, kwa sababu hii ni sad su na sio su. Kwa hiyo su ni sin, su ni sad. Tofauti kubwa kabisa ipo, lakini kwa sababu yule anajifunza ni mdogo hawezi kujua. We mwalimu unayesoma ahkami, fuatilia ili uweze kumsomesha mtoto vizuri na kumtofautishia baina ya sin na sad, hasa ikiwa na dhamma au ikiwa na sakna. Ashab si sawa na asrab, kuna as na as, vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hizi zinaitwa sifatu ni hurufu safiri, ni herufi zenye sifatu as-safiri. Likaja swali, mal makhraju rabi ashara wama yakhruju minhu, lipi tokeo la 14 na ni herufi gani zinatokea hapo? Jawabu akasema al makhraju rabi ashara, tokeo la 14 ni min tarafi lisani, tunalipata kutoka katika incha ile ile ya ulimi, wa atrafi thanaya al-ulya, na incha ya meno ya juu, wa yakhruju minhu, hapo inatoka aldhau wathau wadhalu, herufi tatu ambazo ndio zinatoka katika tarafu lisan, tena maa atrafi thanaya al-ulya. Tuta break kidogo ili tuje tuendelee tena insha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, baada ya mapumziko mafupi tunaendelea na al-makhraj ar-rabi ashara, tokeo nambari 14. Tokeo namba 14 tumesema hapa zinapatikana herufi tatu ambazo ni dha, tha na dhal. Hasa hizi herufi ni nzito kutokana na mazoea. Tunazoea kutamka herufi ile kimazoea mazoea, kimtaani mtaani. Hapana, hizi herufi ukiharibu sifa moja tu au namna ya kuweka ile incha ya ulimi, tayari inabadilisha maana ndani ya Qur'an tukufu. Tha si dhal wala si dha. Dha ina isti'la, tha ina istifal na dhal ina istifal. Tofauti ya dhal na tha, dhal ina jahri, tha yeye ana hams. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Wakati wa matamshi, incha ya ulimi tunaweka na tunaiambatanisha na incha ya meno ya juu. Wakati huo meno ya chini hayana kazi, ni meno ya juu tu ndio yanayotumika. Kwa mfano unaposema dha, dha, hii dha ina sifatu al-itbaq. Ulimi kwanza utakuwa na itbaq, kwa maana utakuwa muntabiqa maa al-hanak al-a'la, halafu wakati huo incha ya ulimi ndio inaenda kugusana na incha ya meno ya juu, itakuwa dha, dha namna hii. Sasa hii ni nzito, lakini tha incha tu ya ulimi bila ya sehemu ya ndani ya ulimi kushikana na hanakul a'la, ile ukuta wa juu, nayo itakuwa dha, dha. Haitumiki meno ya chini, hayatumiki meno ya chini. Pia dhal ndivyo hivyo hivyo kama tha kwa upande wa makutano ya ncha ya ulimi na thanaya al-ulya, inakuwa dha, dha, meno ya chini hayakutani nayo. Tupime dha. Dha tunapoipima tutaipa sukuni kama kawaida, hamzatu wasli maftuha, itakuwa adh, adh, adh. Ikiwa madhmuma udh, udh. Ikiwa maksura idh, idh. Lakini tha, tha maftuha hamza ath, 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 maksura ith, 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 madhmuma uth, uth. Dhal ikiwa maftuha hamza adh, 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 maksura idh, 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 madhmuma udh, udh, udh. Vitu vitatu tofauti au herufi tatu tofauti, hakuna hata moja inayofanana na mwenzake. Swali likaja, mal makhraju alkhamis ashara, lipi tokeo la 15, wama yakhruju minhu, na zile herufi zinazotokea hapo. Jawabu, almakhraju alkhamis ashara, tokeo namba 15, min batni shafati sufla, linapatikana ndani ya mfuniko wa kinywa wa chini, ma atrafi thanaya alulya, tukiambatanisha na incha za meno ya juu, linakutana na ndani ya lip ile ya chini au mfuniko wa kinywa wa chini. Kwa lugha ya mtaani kwenye somo hili husema mdomo wa chini, lakini si vyema sana kubadilisha kwa sababu mdomo tunajua ni kinywa, maana yake ni hakuna vinywa viwili kwa mtu mmoja, ila pale itakapodhihiri dharura ya maumbile ya Allah. Kwa hiyo tunapozungumzia batini shafati sufla, kwa maana ndani ya kinywa au chini, incha ya meno ya juu yanakutana na ndani ya mfuniko wa chini wa kinywa. Hapa tunamaanisha ile herufi itatamkwa kwa kama ifuatavyo, na hapo wayakhruju minhu alfa faqat, inatoka herufi moja tu ambayo ni fa. Tutasema tukiipa fatha ya hamzatu wasli tutasema af, tukiipa kasra if, tukiipa dhamma uf. Kwa hiyo utakuta ni herufi moja inayopatikana katika eneo hilo, incha ya ulimi, incha ya meno ya juu pamoja na ndani ya mfuniko wa chini wa kinywa, kwa maana shafatu sufla. Tunatamka af kwa ndani, isiwe af, af, if, uf. Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo wakati ikiwa na fatha fa, maksura fi, madhmuma fu, isiwe fa fi fu, itakuwa umeharibu matokeo ya herufi hiyo. Swali likaja, mal makhraju sadis ashara, lipi tokeo la 16, wama yakhruju minhu, na herufi inayotoka hapo. Jawabu, al makhraju sadis ashara, tokeo nambari 16, huwa ma baina shafataini, inapatikana baina ya shafataini, mifuniko yote miwili, kati ya mifuniko miwili. Wa yakhruju minhu alwawu, hapo inapatikana waw, walba walmim, herufi tatu. Illa anna alwawa, isipokuwa waw, bimfitahihima, tutaisoma kwa kuipatia uwazi mdogo baina ashafatain, tutafungua ile shafatain, haitakuwa na intibaq kwenye wau. Walba walmim, ama ba na mimu ile inakuwa bintibaqihima, tutaishikanisha mifuniko. Kwa mfano herufi wau tutasoma wa wu, wa wu, au iu. Ikitanguliwa na dhamma inabadilika kuwa mada u, namna hii. Lakini mim ba hii tutashikanisha mifuniko miwili, ba mim, ba mim.
Ikiwa tunapima, tutaipima kwa tulianza na ba'u, ab, ib, ub. Ama mim tutaipima am, im, um. Zote tunashikanisha mifuniko ya kinywa. Ma al-makhraju as-sabi ashara, tokeo la 17 ni lipi? Wama yakhruju minhu, na ni herufi ngapi zinatoka hapo au ni zipi? Jawabu al-makhraj sabi ashara, tokeo nambari 17, al-khayshum, tunaipata katika khayshum. Khayshum tulisema ni ile tube iliyopo baina ya pua na kwenye koo kule, kwa maana uwazi ulio hapa ndani ambao umekuja hapa mbele tukatengenezewa pua tundu mbili, ile tundu moja ambayo inatokea kooni kule ndani, hii ndio inaitwa khayshum. Hapo katika khayshum ni aqsa al-anf, nasema ndani au kule mbali ya pua. Wa yakhruju minhu ahrufu al-ghunna, hapo zinatoka herufi za ghunna tu, kwa maana inatoka sifa za herufi ya ghunna. Ila kitabu kimeandika wa yakhruju minhu ahrufu al-ghunna. Hii ni khata matba'i, ni makosa tu ya kiuandishi, lakini hapa sahihi ilikuwa aseme wa yakhruju minhu au watakhruju minhu sifata النون والميم au sifa liharfain, kwa maana النون والميم, au harfai الغنة, kwa maana yakhruju minhu wa takhruju minhu sifatu حرفين وهما النون والميم، كما يقول وهي النون الساكنة والتنوين حال إدغامهما، wakati ikichanganywa hiyo nuni bighunnatin wa ikhfaihima, na wakati zikiwa zimepata ikhfa zikafichwa, kwa maana hukumu ile ya ikhfa. Walmimu wanunu almushaddadatan, na wakati mim na nuni zinapopata shadda. Kwa hiyo hii nun na mim wakati zikiwa na shadda au zikiwa na sukun mbele ikakutanishwa na baadhi ya herufi ambayo inalazimisha kupatikana ghunna, hapa ndipo tutaleta ghunna. Kwa hiyo herufi mbili mim, nun, hizi ndio tunaita harfa ghanni, hizi ni herufi za ghunna. Kwa hiyo si ghunna na min si herufi inatoka katika khayshum, bal sifa ya herufi ambazo ni herufi mbili, sifa ya herufi mim na sifa ya herufi nun. Hizi herufi mbili sifa zao ndio zinatoka katika khayshum. Na hata vile tukiwa tunaipima nun ikiwa na shadda tunasema in. Kwa hiyo nun yenyewe tumeikamata pale inchi ya ulimi pamoja na ile hanakul a'la ikiwa juu kidogo ya usuli thanaya al-ulya tunapata in. Kwa hiyo ile sauti ambayo inayoendelea ile ni sauti ndio inapitia katika khayshum. Hata pale ukibana ile tokeo la pumzi zinazotoka katika khayshum, kwa maana ukazuia pua, utakuta huwezi kupata hiyo sauti. Unaisikia nikiziba hapo utakuta imekata. Unasikia haitoki kwa sababu inapita kwenye khayshum. Hiyo ndio sifatu an-nuni wal mim. Kwa mfano mim thumma, nikiziba thum haitoki kwa sababu njia yake ndio hii ya khayshum kutokea katika pua. Kwa hiyo tunapata uhakika kwamba mwenyewe ukipima utakuta kweli hii inatoka katika khayshum, na utahakiki kwa herufi nuni au mim, sifa zao zinapitia kwenye khayshum. Pale utakapoziba utakuta haitoki. Na hata mtu akipata mafua utakuta usomaji wake wa Qur'ani kwenye herufi yenye ghunna itakuwa hatoipata kwa sababu tayari kule ndani kumeziba. Kwa hiyo inapokuwa katika ghunna, katika mathalan ikhfa kama alivyosema, unaposema mim ba'd mim, hii ghunna inapatikana kupitia kwenye khayshum. Ama ikiwa katika hali ya idgham kama tunavyosema min nutfatin amshaj, minnu minnu, ghunna yetu inapatikana kwa idgham baada ya kuichanganya nuni sakina ndani mwa nuni nyingineyo. Hapa tukapata idgham Na ghunna tumeisikia, lakini kama tulivyosema, ili kuhakiki mwenyewe kuona kwamba kweli inatoka hapa, basi zuia tu ile makhraju ya ghunna, kwa maana puani kutokea kule kwenye khaishum, utakuta hupati hiyo sauti, au pale mtu atakapokuwa amepata mafua herufi, sauti hiyo hatoipata, ambayo ndio tunaita ghunna, na si herufi bali ni sifa ya herufi. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Kishki TV, kwenye kipindi chetu pendwa cha Ijue Qur'aan, tutakomea hapa insha Allah mpaka tutakapokutana tena katika kipindi kijacho kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.